Ameruhusu kuchuja. Mungu ameruhusu afanye nini? Achuje. Itajichuja tu yenyewe, utaona tu. Mungu aruhusu achuje kwa sababu unajua watu wakati mwingine watu wanapotea kwa sababu hata hawajui waende kwa nani. Kwa sababu kila mtu anasema mimi, mimi, mimi. Watu wanapotea. Kwa hiyo Mungu anaruhusu mitikisiko kama hivi ili achuje. Utaona tu walio wa Mungu hawana woga, hawana hofu, hawana wasiwasi. Kwangu kuishi ni Kristo na kwangu kufa ni faida. Hata kama wangedondoka 10 upande wa kulia, 10 upande wa kushoto, bado mabaya hayatakupata wewe. Na unalishika neno hilo kwa nguvu zako zote. Siumbe hata kidogo. Tunakumbuka tulizungusha ukuta wa moto. Na nilisoma hili andiko lile la. Naomba mwalimu aniwekee pale. Unaona ili andiko nataka tulisome wote kwa pamoja pale. Hebu sema 1, 2, 3. Yeye aketie mahala pasiri pake yeye aliye juu. Atakaa katika uvuli wake. Ehe, Mwenyezi, ehe. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Ehe. Na korona iharibuyo. Hapo kwenye tauni weka korona pale na korona iharibuyo. Ehe. Mstari wa 4, kwa manyoya yake atakufunika. Ehe. Chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Hautaogopa hofu ya usiku. Ehe. Wala mshale ulukao mchana. Ehe. Wala korona ipitayo gizani. Ehe. Ijapokuwa watu 1000 wataanguka kwa korona ubavuni mwako, naam 10,000 kwa korona mkono wako wa kuume, hata hivyo korona haitakupata wewe, ila kwa macho yako. Hebu sema kwa macho yako. Sasa unapoiona kwa macho yako usifikiri inakuja kwako, ni kwa macho yako utaona. Biblia inasema waziwazi, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Wewe ni mwenye haki wa Bwana kwa njia ya Kristo Yesu. Kumbe anasema utatazama, utayaona malipo ya wasio haki. Wewe ni mwenye haki wa Bwana kwa njia ya nini? Ya Kristo Yesu. Umehesabiwa haki kwa njia ya imani ulipompokea Yesu. Wewe ni mwenye haki wa Bwana, sema amen. Aha, mstari unaofuata wa 9. Wa 10, mabaya hayatakupata wewe, wala korona itakaribia au kufika. Itakaribia au kufika. Sio ishu ya kufika, ni kukaribia. Wala korona haitakaribia. Neno hema nyumbani kwako isikaribie kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kwa nini haitakaribia? Kwa kuwa leo atakuagizia malaika wakulinde katika njia zako 7, njia zako 8, njia zako 9, njia zako 40, njia zako zote. Mikononi mwao hao malaika watakuchukua. Uchukuliwe na Bwana mikononi mwao malaika kwa jina la Yesu. Usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. 13, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka, utawaseta kwa miguu yako. Pige Bwana makofi, haleluya. Kwa sababu hiyo natangaza afya ya mwili wako kwa jina la Yesu. Tangaza afya ya mwili wako kwa jina la Yesu. Naomba ukae nikwambie jambo. Sawa sawa, eh? Sasa ni kwenda kula. Kwenda kufanya nini? Kula. Jumapili nitakufundisha, nitakupa msimamo wetu mwingine unaofuata. Kwa dakika chache tu. Kupa msimamo wetu mwingine unaofuata. Msimamo baada ya nini? Ya msimamo. Unajua, sikiza nikwambie, mimi ninaposema kwamba hatuchanjwi, ninamaanisha Ninamaanisha kwa watu wenye imani dhaifu dhaifu, sema hatuchanjwi. Na sasa tunafanyaje? Tunafanyaje? Nitakuonyesha Jumapili, nitaanza kuonyesha Jumapili unafanyaje? Utafanyaje? Wewe nifuate mimi, usiwe na wasiwasi. Nifuate mimi kama na mimi ninavyomfuata Kristo. Usiwe na wasiwasi. Uko salama kwenye mikono ya Yesu. Wasio na Yesu ndio wana wasiwasi. Lakini mimi namwamini Mungu na nguvu zake. Kwa hiyo nitakufundisha sasa cha kufanya. Tutafanya nini? Sawa sawa? Kwa hiyo tutakuja kesho. Leo tutamaliza maombi ya kufunga na kuomba. Kesho tutaendelea na semina yetu tukiwa hatujafunga. Kula matunda, mwambie wenzako kula matunda. Yana vitamin C inayoongeza kinga ya mwili. Na Jumapili ijayo nitakutajia matunda ambayo unapiga vizuri. Nielewa? Nitakutajia aina ya matunda ambayo uwe unapiga vizuri. Vitamin C ni water soluble. Vitamin C ndiyo vitamin ambayo inahusika na kinga ya miili yetu. Bahati mbaya sana Mungu alivyotengeneza vitamin C haikai kwenye mwili. Haihifadhiwi kama ambavyo vitamin zingine zinahifadhiwa. Vitamin C inaingia mwilini, kwa hiyo unahitaji kila siku. Hauli vitamin C kakaa kuendelea kuwemo ndani ya mwili, hapana. Kila siku mwili unahitaji kiwango fulani ili kinga yako ya mwili iimarike. Kwa hiyo Jumapili nitaanza kufundisha vyakula ambavyo uwe unakula na unafanya na mazoezi yako. Asubuhi we na mmeo chumbani mnaanza mambo hapo. Napiga 5, 6, 7, 8, halafu na aina chakula. Nitakufundisha chakula ambacho kina wingi wa vitamin nini? C. Nitakufundisha na namna ya kuvila. Nitavichambua vile vyakula vinavyopatikana kwenye mazingira yetu. Sitakwambia broccoli, broccoli utaipata wapi? Nitakwambia habari ya mapela yenye vitamin C nyingi kuliko zote. Nitakwambia habari ya machungwa. Nitakwambia habari ya mapapai. Na wewe unapiga mlo wako wa mapapai na mapela na machungwa, alafu unamwambia hii wapi nguvu zako corona? Unanielewa? Na sasa sio kwamba unakula ili yabaki ndani ya mwili yaendelee kuwepo. Vitamin C ni water soluble. Kila siku unahitaji vitamin C. Kwa Jumapili nitakuonyesha ambavyo usiache milo bila machungwa. Ukipita pale pitia machungwa, osha, tandika machungwa. Songa mbele, machungwa, vitamin C, kula vizuri, mazoezi, mbele kwa mbele. Unanielewa? Badala ya mtu akuwekee chuma ndani ya mwili, tutaona safari wa Mungu na asiye wa Mungu. Watu wangu mimi watavuka salama kwa jina la Yesu. Kila mtu avushe watu wake. Ng'ambo ya mto tukutane, tuangalie kina nani wamevuka na chanjo na kina nani wamevuka bila chanjo. Ng'ambo ya mto. Sawa sawa? Lakini kwa Yesu uko salama kabisa. Ni kiwango fulani cha kutokuamini kinachoikumba dunia. Mwalimu amesema mambo ambayo mazito sana, kwamba shetani kabla hajachukua dunia alifanye kanisa halina nguvu kabisa, ili mpinga Kristo atakapoanza kazi zake alionyeshe kanisa nalo limekosa ufumbuzi. Tulipojifungia wote tulijifungia, mnataka kutuambia nini? Maski wote tulivaa. Wewe utaniambiaje mimi? Utaniambiaje mimi? Wote tumejifungia, wote tuko ndani, wote tumevaa maski, wote tuko ndani. Alafu ikiisha kuona wote Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Yesu anaponya wakati wote tulikuwa ndani, mimi na wewe. Kaanza kuokoa saa ngapi? Unaona, a demonstration of power. Mungu amelipa kanisa la Yesu Kristo la kweli kwenye kipindi hiki a demonstration of power. Sema of power. Yaani amelipa lidhihirishe nguvu katikati ya ulimwengu wa giza ili watu waokolewe. Watu waone tofauti kwamba jamani, nyinyi ni mashahidi hapa, corona tulikuwa hivi hivi na tulikuwa tumeshonana, hakuna aliyeugua, hata mtoto, hata inzi wa hapa hakufa, hata mende wa hapa hakufa, hatukuwa na issue, na tutaendelea kutokuwa na issue ya aina yeyote kwa jina la Yesu. Unanielewa? Lakini safari tutazama zaidi. Tutaelezea vyakula, ule vyakula gani vyenye vitamini za kutosha, na tutawaambia Watanzania wote kula vyakula hivi na hivi na hivi, behave hivi, fanya mazoezi, fanya hivi, ukisikia hivi nenda hivi, utakwenda salama na utakuwa salama kabisa. Na ndio kipindi hiki mtajua Roho Mtakatifu wa kufanyia nini.
Unajua watu hawajui kwamba kwenye kiti cha enzi, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo utaona kwenye kiti cha enzi eti nikaona moto, heat energy hiyo na umeme, electrical energy hiyo. Alafu unapokuwa unanena kwa lugha rekapashe telelelebebe, Roho Mtakatifu yuko ndani. Kuna electromagnetism ya kiroho, kuna nguvu ya kiroho inaingia ndani. Nguvu za Mungu za nini hizo? Hizo nguvu za Mungu kwani ni za nini jamani? Unapokuwa unanena kwa lugha ramashakata, Roho Mtakatifu mwenyewe ni moto. Hata ipositimia siku ya Pentekoste walikuwepo ndimi za moto. Mimi nawabatiza kwa maji, yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa nini? Na kwa moto. Lazima Mungu tumwamini. Tumepewa opportunity. Yaani unajua Mungu anaruhusu vitu ili kanisa litake advantage. Kwamba Mungu hii kipigo kimeruhusiwa na Bwana ambacho asili yake ni dhambi. Watu wanaambiwa watubu dhambi. Tunamtubu dhambi, tunamwomba Mungu msamaha. Alafu sasa kanisa limepewa nafasi ya kudhihirisha kwamba lipo na linaweza. Limepewa opportunity hiyo. Ikipita hiyo opportunity tutadhihirisha wapi? Hii ndio wakati kanisa litikise dunia kwa nguvu za Mungu. Nakumbuka siku ile Mungu aliniambia tuzunguke fence ya umeme eneo hili lote. Tukazunguka, corona inaanza, tukiwa tumefunga siku 7. Tukapita salama, hakuna aliyeugua. Fence ile bado ipo. Hata mtu anayekuja hapa una mafua mafua, potea kwa jina la Yesu. Mtu anayekuja hapa kifua kina banabana, funguka. Toka hapa, iondoka hapa, kale mapela ya kutosha. Ni wakati wa kula. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe na hofu. Tulijifunza adui mkubwa ni nini? Hofu. Tutajifunza tena na tena. Kwa hiyo ukitoka hapa kula chakula. Usiendelee kufunga, tumemaliza kufunga, kula chakula, kula matunda. Siku ya Jumapili nitakupa sasa msimamo unaofuata ni nini ili tuendelee vizuri na salama, na tutakuwa salama 100%. Mtu labda anajiuliza tutakuwa salama tukiwa hapa, lakini kama akija mtu mgeni ameugua, hata kama ameugua aje kabisa na mafua yameziba pua, aje hapa, hakuna neno mabaya hayatakupata wewe. Atakayekuja kwenye hema hii atafunguliwa na Mungu. Umenielewa ndugu zangu eh? Hapa ni kanisani, nyumba ya Mungu, ni nyumba ya Yesu Kristo. Kanisa letu likikosa ufumbuzi tunalikabidhi kwa serikali, iwe zahanati au hospitali. Umenielewa eh? Halina maana yote. Kwa sababu afadhali hospitali watu wanawekewa mitungi ya gesi, kama kanisa la Yesu Kristo aliyekufa msalabani, ambaye anasema hakuna gumu la kumshinda yeye, ambaye anasema yote yanawezekana kwake aaminie, ambaye anasema lisilowezekana kwa wanadamu linawezekana kwa Mungu. Ameenda wapi? Hicho kitu hakipo. Futa kwenye akili yako. Mungu anaweza yote. Kwa hiyo Yesu alikufa msalabani, sio historia. Alikufa, akazikwa, akafufuka, akasema imekwisha. Yesu aliponya wagonjwa, ashika wenye ukoma. Yesu anaishi leo, angali anaishi katikati yetu, lakini sio kwa namna ya mwili kama alivyoishi na akina Tomaso. Anaishi na nguvu zake ziko vile vile, isipokuwa kutokuamini. Shetani amewajaza watu kutokuamini ili kanisa liwe strip naked. Hii ni aibu ya kanisa duniani, kwamba kanisa halina ufumbuzi. Kanisa nao liko kanisa, liko limejificha na wenyewe limeogopa. Watumishi wa Mungu na wenyewe wameogopa. Kama Mungu aishivyo, nitabaki askari wa Yesu Kristo mnyenyekevu aliyesimama kwa miguu yake miwili uwanja wa mapambano, na Tanzania itavuka kwa jina la Yesu. Mmenielewa jamani eh? Hebu sema mimi, yani wewe, kuanzia leo nakataa woga wa aina yoyote na hofu zote zinavyosukumwa kwa mitandao, kwa redio, kwa television au kwa namna yoyote, zirudi zilikotoka kwa jina la Yesu. Kwa maana Mungu hakunipa roho ya woga, bali roho ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Sasa.